Kutengeneza. Tayere anaposhona nguo anaitengeneza. Nyumba inapopakwa rangi inatengenezwa. Gari inaposukuliwa inatengenezwa. Wewe unapokoga unajitengeneza. Kutengeneza kwa ng'ambo ya chakula, kutengeneza kwa ajili ya vitu tofauti vyenyewe vinakufanya wewe uwe mzuri zaidi ya jana, yaani uwe okay na uonekane kuwa original. Ni kweli mambo mengi ndani ya maisha, kama mtu hana esprit ya kutengeneza atakuwa katika hali ya tatizo. Hata ndani ya maisha ya kiroho, zambi, wakati mtu unaingia katika hali fulani unataka kutengeneza, ni kusema unataka kutoka pale uingie kuwa katika kipindi cha juu na uwe mpya. Ni kusema katika mambo yote inafaa kuwe matengenezo, matengenezo ya kila siku. Katika chumba patengenezwe, katika mazingira patengenezwe. Hapana kukula kula vitu kusambaza sambaza kutupatupa, utakuwa unakosa matengenezo. Na mazingira ikiharibika, mara moja utaonekana huyu hajue kupanga vitu. Ni kusema kutengeneza inamkamatia mtu fasi kubwa ndani ya maisha na inamsaidia kwa kusema awe wa juu kila mara. Hata ndani ya maandiko kwa kutayarisha neno la Mungu, inafaa kutayarisha kwa kutengeneza itoke vizuri, hapana tu kupurumuka tu na kushtuka tu. Basi simama imara na utengeneze na ukue vizuri. Hata katika hali ya mariage na ndoa, ni watu wanatengeneza kwa kusema vitu viwe vizuri zaidi. Unampenda mwenzako na mwenzako anakupenda, yaani munatengenezana kila siku katika mahaba, yaani katika hali ya kuhudumiana, vitu vinakuja poa. Basi na kuomba uwe na esprit ya kutengeneza.